Kwanza unajua mimi nilipigwa tear gas, nikapigwa tear gas, tukisema imeenda juu zaidi, na sijui kama pengine wengine watapigwa tear gas, sio mimi, inaonekana itakuwa raia sasa. Because vile anaishi nchi nyingine ama ni nchi ya Kenya. Nawashukuru wabunge wetu kwa msimamo waliochukua, na hiyo ndio hali ya upinzani. Nakumbuka aliye mamlakani Rais William Ruto akisema anataka strong opposition. Ameanza kunusia nusia hiyo strong opposition. Vile mmepinga hatua hii ya kupandisha ushuru, vile vyoendelea wana Kenya kwisha hawa, Kenya kwisha ama Kenya kwanza, Kenya kwanza hawa wanataka kumaliza nchi kwa ushuru. Yaani hata hewa ambayo tunapumua ukiendelea namna hii tuende tuanze kutolewa ushuru wa kupumua hewa. Tunakataa mambo haya na tunakataa kwa roho safi, ili tujali maslahi ya Wakenya ambao wamedhulumika kikamilifu na hali duni ya maisha. Pakiti moja ya unga 2 kg ya njogoo ama unga ni pesa ngapi hapa? Nataka nijue, kuna mmoja amenunua. Pengine huku kwenu ni shilingi 100. Ni ngapi? 250. Nakumbuka Labor Day tukiambiwa bei ya unga itakuwa 150. Nakumbuka hiyo. Sasa angalieni hapa. Sasa itakuwaje wakipitisha kwa nguvu vile ambavyo wamefanya mambo haya ya ushuru, wapitishe hata bei ya mafuta izidi kwenda juu, na kila ongezapo shilingi moja ushuru kwa mafuta ya fuel, kama ni diesel ama petrol kwa mfano, kwa jumla maisha pia hiyo, na because magari yote yanayosafirisha wananchi pia wanaongeza nauli yao. Kwa hivyo hiyo peke yake imebaki 100% increment. Tunaishi nchi moja na tuna nchi nyingine ila tu Kenya hii ambayo tunaipenda. Kwa hivyo vijana hawa, vijana chipukizi hawa ambao Mheshimiwa Bwire mimi nimemsikiliza, and I want to tell Kenyans huyu kijana akiongea vile ameongea hapa, and I know ataongea kwa bunge, nadhani speaker atakuwa anaweka kila juhudi amnyime nafasi ya kuongea. Kama akiongea basi nchi italipuka kwa uzuri. Kwanza ni kama mhubiri na roho safi, Mwashako vile vile na mwenzake wa Voi. Naona mmoja kijacho itakuwa from MCA to governor. Si ni kweli? Kwa hivyo MCA ambao naona mmoja hapa chama cha Kabogo. Mheshimiwa mbunge Areke Muyu wa Kabogo, wewe anza kujiandaa uje na Wiper bana. Naona ni active kibonge cha mtu. Sasa nyinyi muwe mstari wa mbele basi kujiandaa. Na hii shule nilikuwa waziri wa elimu, niliwapatia challenge, changamoto kwamba 3 point something mean score is not acceptable. Naahidi Mheshimiwa Bwire, ukinikubali nirudi hapa kwa hii shule, nitakuja kwa mchango. Ile ng'ombe mkila pale munipatie proper write up na wataalamu wa elimu mko hapa. Kitu gani kinatakikana kwa shule kama hii ili ifikie kiwango ambacho tunahitaji. Na najua hii jamii ya hapa mliopa hapa marginalized kind of.
Marginalized community. It should even be wasichana kama, is it mixed already? Si ni mixed? Mnaweza mkaanza kupanga iwe hata kama ni mixed ni sawa, lakini kuwa na bweni ya wasichana na wavulana walale huku. Mimi mwenyewe nitakuja. Mimi nataka kuja kufanya hiyo harambee. Mtakubali mimi nikuje? Na nitakuja na Kenya nzima. Nitakuja hapa na baba. Wangapi wanampenda baba? Nitakuja hapa na Martha Karua. Wangapi wanampenda Martha Karua? Najua mliwampigia kura sana. Nitakuja na wengi viongozi. Na kwa hivyo wanaazimio, hata Uhuru Kenyatta nitamwambia twende. Si ndio? Na mnajua huku kwenu kuna, nimeona ukame, lakini nikiona ukame naona mahindi ya ajabu, nyanya zinatoka huku. Ni mambo ya mlima Kilimanjaro, maji ambayo yanaenda chini huko, theluji ya Thenge Kinge inaingia huku, inatokea kwenu. So kwa upande wa kilimo, dunia yenu hii holds a lot of future, Mheshimiwa Bwire, and I think you need to be able to tap that potential. This is going to be the bread basket of this country. But there must also be equity kwa mambo ya ardhi ya wakaaji wa Taita Taveta. Nyinyi mnakaliwa na kila mtu. Ardhi yenu hii ndio shida. Ambao hawana ardhi wanakimbilia huku kunyakua maelfu na maelfu ya eka. Ni kweli si kweli? Haya tutazungumza wakati mwingine. Leo ni shule hii. Hawa watoto wa ajabu hawa. I don't want to plan, watoto wanapanga kuanguka. Mwalimu kutoka leo hakuna stress. Kuja na yuko mpatie mkono. Anasema mnampatia stress. Wangapi wanasema mwalimu hawa stress free? Unajua ni nyumbani. Wangapi hapa wanaelewa na hiyo lugha ya Kikamba hapa? Nataka nione Wakamba. Oh. Ah. Ni mwisi akamba maasi ya nyamu ibaluka yewasia bala. Wale komete. Tio nundu mwinyi mwamuye kwithwa ma Wiper. Hino bakaba hapo bakwate hotuba. Nitakuwa hapa na wana wazee wa chama na wale wengine, shikamaneni na usiwe hakuna hapa kwa Taita Taveta kusiwe Mkamba wala Mtaita wala Mtaveta, muwe ni watu wa Taita Taveta. Mtafanya hivyo? Nimefurahi kumuona CEC wa sports, huyu kijana huyu Mutungi is already in the management team ya chama. And please greet the governor. Mwambie hata yeye nimemkaribisha ingie Wiper mapema. Si namna hiyo? Samboja alikuja akacheza cheza, sijui ako chama, sijui ako chama. Nikamwambia Samboja, mambo gani hayo ndugu yetu nafanya? Amepata funzo, amepata hajafuata. Lakini bottom situation ni maisha ya wananchi yabadilike. Mmoja amesema hii bottom up. Nimecheka kwa social media. Watu wanasema, na mtu kutoka Eldoret, sio huku, mtu wa Rift Valley huko Bonde la Ufa. Anasema hii kitu iliambiwa bottom up, kumbe ni bottom up, kumbe ni upside down. Inakuwa upside down. Yaani maisha watu wamechanganyikiwa. Na kwa hivyo mimi yangu ni haya tu, tutarudi. Ningetaka hii shule nemanzo bandu omwe niba ngabanga ono na umona uthene umwite bonondo ng'ombe isemba baleo bewe kasau. Tio kasau kakwa kobo ba sukulu eno nge andu ma Chala, andu ma Bwire, andu ma mundu meta watu MCA Kenyele, andu ma Kenyele ula natiana mutabia aiwanu utabagwa ambe othukuma ta mundu wa Wiper bunthini kana wethe vaina thina. Waandishi wa kitabu cha Biblia, one of the most famous was Saint Paul. Paul alikuwa kwanza mtu alikuwa anaumiza Wakristo ya, lakini mwishowe akaandika vitabu. He wrote a book to Timothy, Second Timothy, and he was giving instructions to Timothy, his spiritual son. Kumbukeni that nobody should despise your youth.
Msiwe na tabia ya kufanya mambo mengine ambayo hayaeleweki. Ukipata hiyo baiskeli kimbia nyumbani kabla ya kurudi kuwa boarding student. Si namna hiyo? Kwenda nyumbani, saidia wazazi, rudi. Uwe na tabia nzuri. And scouts, where were the scouts again? I want to thank the team, the troop ambao waliweka hata bendera yetu pale. I used to be the chief commissioner of scouts. Nitaenda kuwaletea uniform ya scouts proper. So I want to get up very, because that scouting and discipline inakuwa mzuri zaidi. Mheshimiwa Bwire, nikumbushe hayo, tuwatafutie that troop a proper uniform of the scouts, and you can also have guides and as well as the Boy Scouts. Kwa hivyo yeah, this is good. Hebu kuja bwana tusalimiane. Is he a teacher or is he? He's a teacher. Sub County Commissioner. Hebu, you know the scout more trusted. So, watoto wao trusted, jamii hapa trusted, watoto wawe trusted na wazazi na kila mtu. So I'll make sure I give you a set of that uniform. Tutafanya pamoja Mheshimiwa Bwire and continue showing that way forward in terms of scouting. Kwa hivyo mimi sina mengine, nimekuja pia kusalimia rafiki yangu mmoja hapa anaitwa George Tumna. Tulifanya kazi na yeye. He was one of my people ambao alinichunga zaidi kwa maisha yangu. Kama ndugu yangu huyo, nataka kumuona vile alistaafu, alafu tutarudi tena hapa. Tutarudi hapa tuje tuhakikishe shule hii. Naona mnaweza mkaibadilisha badala ya Mahadaki yetu Wiper Mahetu Kalonzo. Lakini hiyo sio kwa sasa, ni lazima tubaki kwa Mahadaki kwanza, tujiokoe kama nchi.